Wasikilizaji wapendwa, niko leo na tayari kuwazungumzia mengi tuweze kufahamu siku ya leo ya World Malaria Day, na ningeweza kuwish kila mtu a happy World Malaria Day.
Hatua za msingi ambazo tumezipiga katika kukabiliana na ugonjwa huu, kiasi kwamba leo hii ikiwa ni siku ambayo ulimwengu unaadhimisha malaria ama ugonjwa huu wa malaria duniani, tunaweza tukasimama na tukasema Happy World Malaria Day.
Unajua, wanasema knowledge is power, na kujua ni nguvu, sio?
Yes.
Na leo ni siku ambayo tunaidhinisha malaria kwa sababu ni siku ambayo tunajaribu kufahamisha wananchi na watu duniani kuwa malaria ipo na kuna njia ambazo tunajaribu kuikomesha.
Naam.
So tunaidhinisha, tunaweza kasema Happy Malaria Day sababu tunaeneza hiyo knowledge kwa Kenya na pia dunia mzima.
Kama taifa, kwa sababu malaria ni moja kati ya magonjwa ambayo taifa hili limekuwa likikabiliana nayo sana, na tumekuwa tukifika kwa zero deaths kutoka kwa malaria, yani kwamba tusiwe na mtu yote anayepoteza maisha hapa nchini kutokana na ugonjwa wa malaria. Ni hatua zipi ambazo tumeziafikia?
Ni kweli tumejaribu kama nchi ya Kenya, but hatujafika kufikia nchi zingine. Ni cha kushangaza ni kuwa Afrika kote au out of zile 54 countries ambazo ziko, ni nchi tu tatu ambazo zimeweza kukomesha malaria nchi zao, na hizo ni Mauritius, Algeria na Cape Verde ambayo waliweza kuipea award juzi. Nadhani ni mwaka wa 2023, sio? Yeah, so sisi bado tuko na njia ndefu kama nchi ya Kenya, lakini ndio maana siku ya leo ni ya muhimu sana kuweza kuelezea wananchi kuwa ndio kuna hii ugonjwa na kuna njia ambayo tunaweza kabiliana nayo. Ndio.
Malaria tunapoizungumzia, naona mada mwaka huu ni reinvest, reimagine, reignite. Wakenya wengi sana, mtu akipata kajoto kidogo, mtu akasikia viungo kidogo vimeanza kuwa na uchungu, anasema mimi najua ni malaria.
Kweli.
Anaenda over the counter, anapata tembe zake na anajitibu.
Kweli.
Kama daktari, hilo ni jambo ambalo utaliruhusu ama ni jambo ambalo utasema kwamba linafaa?
Hilo ni kosa kubwa sana ambayo sisi tunafanya kama Wakenya. Na hapo mbele nitaelezea kuhusu some kati ya unasema misconception ni hedhi potovu wasema ya ambazo Wakenya tuko dhana potovu, sio dhana potovu ambazo sisi Wakenya tuko nayo sana sana, na imesababisha kuwa kufika kiwango cha kwamba hata dawa ambazo tunatumia zinaanza kukosa kufanya kazi.
Dhana potovu. Dhana potovu, naam.
Sababu hiyo inaitwa drug resistance. Tumefika hapo sasa, na sana sana na zile dawa ambazo tulikuwa tunazichukua over the counter. Ni kweli hata tuna wazazi wengine, hata wale ambao wameelimika, wakisikia kichwa inauma hapa, joto kwa mwili, wanakimbia kwenye wapi? Dukani, duka la dawa, wanasema ati ninataka tu AL. Na hiyo ndio dawa ya malaria ambayo imekuwa abused sana sana hapa Kenya. Na si jambo nzuri, na ndio maana siku ya leo ni muhimu ya kuelimisha Wakenya na dunia nzima kuwa vitu kama hizo, hizo dhana potovu kama hizo tunafaa kuzitoa kichwani. Ndivyo.
Niulize tu wakati ambapo Melody amesema kwamba kuna mada maalum ya mwaka huu, pengine tufafanue ina maana gani? Manake unajua kwamba kila mwaka huwa kuna mada. Tukifuata mada ya mwaka huu, siku hii ya malaria duniani, inafaa kufafanua nini ama kutuelekeza vipi?
So mada ya World Malaria Day ya leo ni reinvest, reimagine. So tunajaribu sana sana sisi kama Wakenya ni tunajaribu ku reinvest, that is Tuna reinvest kila kitu ambayo tuko nayo, tuna reinvest knowledge ambayo tuko nayo. Tunajaribu kureinvest hata resources ambazo tuko nazo kama Wakenya. Ingawaje unajua kama sisi Kenya tuko third world country, tulikuwa tunategemea nchi zilizoendelea kama Amerika. Na unajua kijambo ambalo president ama rais wa Marekani amefanya. Na so itabidi tutafute mbinu zingine kama Wakenya peke yetu ambayo tuko na akili na hekima, tujaribu kuanzisha kitu mpya.
Okay.
Ndio maana sasa tuna reimagine sasa hapo hivyo.
Kwa mfano nchi ambazo zimefaulu kukomesha ama kuangamiza malaria, lakini sisi bado tuna kibarua. Pengine tu kidogo tukichambua, pengine wao walitumia juhudi gani kufika hapo? Sijui kama kuna mifano hai ya sisi kama taifa kuiga. Wao walifanya nini hawa? Wanasema Cape Verde, Algeria na
Na Cape Verde, Algeria na Mauritius.
walifanya nini?
Sasa kitu cha ajabu ni kuwa wao walifanya kitu inaitwa surveillance. Sijui surveillance inaweza kasemwa aje kwa Kiswahili. Lakini walikuwa very very robust na surveillance zao kama nchi. Yaani kumaanisha wangekuwa na kesi zozote za malaria, walikuwa hadi na catalog ambayo wanaandikisha kesi zote. Kusema hivyo ni naweza katumia mfano wa nchi ya Uganda. Unaweza kapata magonjwa kama ama vifo vya wamama wajawazito ilienda chini sababu walikuwa na surveillance kama hiyo ya kutangaza kesi zote direct kwa hadi kwa ofisi ya president.
Yaani mko macho kabisa, kila kisa kinachukuliwa kwa makini.
Mko macho kila lazima. Na hiyo ndio itasaidia hadi researchers. Unajua watafiti wanahitaji data. Data kama hiyo hutumika kutafuta mbinu zingine za kujaribu kusuluhisha shida ambazo mmepata. Na tunafika wakati kuwa mahali kama Cape Verde unapata ni island. Island kwa Kiswahili ni tuseme tu hivyo, sababu ni mahali ambapo kuna upepo, kuna miti kwa wingi, ambazo hizo ndio sehemu ambazo mosquitoes ama mbu zinapenda kukaa. Na sababu ya surveillance hiyo walipata kujua kama ni sehemu fulani hii iko na vichaka, tunaziclear. Kama ni maji ambayo imekaa ama tunasema imestagnate, tunaiclear. Na hiyo ndio imesaidia nchi kama hiyo kumaliza na kukomesha malaria kabisa na kusensitize public kuhusu jambo ambalo Madam Melody amemention, amesema hapa ya kuwa kuabuse ama kutumia dawa vibaya si kitu kizuri. Na sasa huko hakuna shida ya drug resistance ya malaria, imekoma kabisa. Ilikuwa among the zile nchi ambazo zilikuwa poor na third world. Na sababu ya kukomesha tu malaria, utalii umeenda juu sana kwa nchi kama hizo. Na ninaona nchi ambazo nimetaja ni nchi ambazo zinapata ekonomi yao inategemea sana utalii.
Okay. Umesema kitu cha kwanza pengine kile ambacho kinatufanya tusifaulu vile ambavyo tunafaa kufaulu. Umetaja kitu cha kwanza, mfano utumizi mbaya wa dawa mpaka zinakuwa resistant.
Yes.
Pengine mengine ni yapi ambayo kama taifa kama tungetaka kufaulu lazima tuyazingatie?
Kweli hilo ni swali mzuri sana sababu kuna ya kwanza ni vile tu tunaweza kaiga mfano wa hizo nchi nyingine. Tuanze na surveillance, tuanze kuwa na watafiti wetu kupewa ile motisha ya kuendelea kufanya kazi zao bila na kile kitu naweza kaita political goodwill. Ni kitu muhimu sana sana sana, sababu tukipunguza kesi za ufisadi utapata pesa za utafiti zitapatikana, na hapo hivyo ndio watafiti wataweza kafanya na kucome up na hata development programs ambazo zitasaidia sana nchi yetu. Vile vile kuna zile shirika mbalimbali ambazo zinashirikiana na government ama serikali yetu kufanya ama kueneza knowledge ama maarifa kuhusu malaria na pia kutoa pesa na michango yao kwa Kupeana neti ambazo zimetibiwa. Yeah. Na niliona kama kulikuwa na utafiti ambao ulifanywa na ulikuwa release na hiyo Ministry of Health, ikasema kuwa in the year 2023 walikuwa na target ya kupeana neti 18.3 million. 2024 wakamanage kutoa 15 million. Hiyo si mbaya pia. Yeah. Lakini bado tuko na kazi mingi kufanya, sababu kila mwaka tunapoteza maisha 600,000 duniani mzima sababu ya malaria.
600,000.
So tuko na kazi bado kama nchi ya kufanya.
Si Rais wa Marekani Donald Trump alipoingia afisini na akasitisha ufadhili ambao pia ulikuwa unatumika pakubwa katika utafiti huu unaozungumzia wa malaria.
Kweli.
Kama taifa sasa tutafanyaje? Kuna njia mbadala ambayo tunaweza tukatumia kujikimu na tuweze kuendelea kukabiliana na malaria?
Ni ukweli kuna wakati umekatwa mguu itabidi pia, sababu mi nafanya kwa hospitali ya mifupa, ukikatwa mguu itabidi utafute kitu inaitwa prosthesis. So vile vile sisi kama Wakenya kuna namna kadha wa kadha tunaweza kajaribu kujitegemea. Tukijaribu kupunguza tu kesi za ufisadi haswa na tukijaribu kuweka mikakati, sababu tuko na one of the top brains in Africa, na utapata hata katika hizi utafiti nyingi za malaria ni unajua wanasema mtu anajua anasikia uchungu penye kiatu chake kinauma.
Naam.
Ndio maana utapata hata watafiti wa malaria wengi ni Waafrika. Sasa hivyo ndio sisi kama Wakenya tunaweza jaribu kadri ya uwezo wetu kuwaelimisha na kuendeleza hii plan yetu kama African researchers na tuweze kupata funding ya sisi kwa sisi wenyewe.
Kutoka Lwahupa. Gerald kutoka Lwahupa, kabla tuchukue break, anauliza eti muulize daktari, kando na mbu kitu gani kingine husababisha malaria? Anaitwa Gerald na anasema anatoka Lwahupa.
Swali nzuri hilo, na nilitaka kujijibu kuwa malaria inasababishwa na hizi vimelea vinavyoitwa Plasmodium, na ni hizo tu peke yake ambazo zinasababisha malaria. Kati ya hizo dhana potovu ambazo nilisema nitataja hapo mbele ni ile belief ya kuwa malaria inasababishwa na baridi ama inasababishwa na mvua kukunyeshea. Hizo si ndio vitu ambazo
Kula maembe, mahindi, sijui mahindi.
Hizo zote ni ukweli.
Malaria. Kuna maembe.
Ai. Kukula maembe, hujasikia?
Kuna dhana kwamba ukila maembe unapata malaria.
Wewe hujasikia wewe? Hata mahindi, hata
Mimi sijawahi sikia.
Ni ukweli.
huko kwetu nasikianga mahindi usikule sijui mahindi gani utashikwa na malaria.
Yes. Bas.
Wewe usikule maembe utashikwa na malaria.
No, wait a minute.
Ah.
Maembe ni tunda na siku zote tunajua tunda linatupa vitamini. Vitamini hutusaidia kukabiliana na kama maradhi. Sasa kuna dhana kwamba ukila maembe unapata malaria.
Haya.
Na hilo ni ukweli sababu ilikuwa namna ya wazazi kuzuia watoto kukula zile vitu ambazo wanapenda.
Da. Basi dhana potovu.
Kwa sababu unajua wewe hujaisikia.
Mimi sijawahi kusikia ati kula embe unapata malaria.
Haya. Alafu unajua sisi tukiwa wadogo pia tulikuwa jua wakati mahindi inakuwa tayari, tulikuwa tunakula ile ni ya mahindi, hiyo ni ya mahindi kama miwa. So unaambiwa ukikula utagonjeka malaria.
Ni ukweli.
Ai. Wewe Melody uliishi ushago?
Lakini mtu hawezi ukapata malaria, hawezi. Hata ule kiasi gani?
Hakuna kitu kama hiyo, ni uongo ni ukweli.
Ya Rabbi. Baridi kikupiga, mtu huyo mtoto kwa mvua ananyeshewa atapata malaria.
Hamna.
Malaria.
Utapata malaria. Baridi
Hizo zote hizo ni dhana potofu.
haupati.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wacha mchezo.
Wanasayansi wamepata tu ni hiyo vimelea ya Plasmodium ambayo hubebwa na mosquito ama mbu. Mbu inafanya kitu inaitwa exchange transfer. Kama wewe ni mwanaspoti, unapenda spoti na damu yako, hiyo biashara ya exchange transfer inakupa hizo vimelea vya Plasmodium, nayo ikinywa damu yako
Kwa hiyo tukimaliza mbu kote duniani ama hapa nchini, hapa Kenya, tukiwa tuna uwezo wa kumaliza mbu wote.
kabisa. Yes.
Ana four sleeves.
Tuna Anopheles.
Inaitwaje ile?
Ile mbu gani husababisha malaria?
Anopheles, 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 yes, yes.
Anopheles. So tukiwa na uwezo wa kumaliza Anopheles mosquitoes, tuko salama.
Tuko salama.
Okay.
Na mbona mfano pengine hali ya anga huchangia vipi? Maanake unapata Nyanza, Western viko vingi, lakini kuna kwingine ukienda hamna. Sijui kama ni Mombasa ama upande wa Central ama ni wapi, unakuta hamna visa vya malaria, inabaki. Hali ya anga huchangia vipi?
Hali ya anga huchangia sababu unajua kila hata mtoto ku grow up mahali fulani, kuna zile vitu necessary kwa the environment ambazo zinaweza jaribu kukimu kukua kwake.
Mm. Mm. Mhm.
Hivyo ndivyo mbu ziko.
Mhm.
Zinapenda kukaa mahali penye kuna si joto sana, si baridi sana.
Mhm.
Mahali kama hapo hivyo.
Okay. Mm.
So hii inaitwa malaria belt. Ina cut all the way from huko Asia, South Asia, ukienda kule Latin, huko Jamaica kule.
Mm. Mm.
Unaona tu areas around the equator hapo hapo. Hapo ndio malaria inapenda sana.
Na hapa Kenya
Hapa Kenya si unaona
kuna mahali ndio tujue, ukienda mahali fulani huko lazima ujichunge, neti lazima na kadhalika.
kweli. Sasa hiyo ni swali nzuri umeuliza. Sasa kuna sehemu sana sana kama pwani ama Western Kenya, Nyanza kule.
Aha. Aha. Mm.
Hapo ndio mahali penye malaria imepatikana kuwa ni iko kwa wingi.
Kwa wingi. Hapa Nairobi tuna malaria kwa sababu mbu wako kila mahali, lakini unakuta kwamba kuna mahali ukienda unaweza shikwa na malaria, lakini mbu wako tu, lakini
Si, kweli kweli. Yes. Sasa unajua cha kushangaza ni kuna species 100 za malaria.
za mbu.
Za mbu. Lakini ni 5 tu ambazo zinasababisha malaria.
Zinasambazwa.
Okay.
Kuwa kesho tutakuwa na medical camp kubwa sana kule DC Dagoretti, kwa DC, hivyo ndio panaitwa. Hapo hivyo ukija kati ya saa 2 asubuhi hadi saa 9, utapata services za free za aina yote. Unajua St. Peters ni hospitali kubwa ya level 5 ambayo iko na services zote ambazo unaweza kuhitaji.
Mhm. Mhm.
Pale utaweza kupata services za daktari wa meno, daktari wa macho, daktari wa mifupa ambayo tunadeal nayo pia. Utapata kupimwa damu na kujua hali yako ya afya, na pia tena general consultation sababu madaktari watakuwa wengi chungu nzima.
Mhm.
So mje nyinyi wote, hata kama hauwezi kafika kesho, pia leo hospitali kwetu tuko na medical camp inaendelea, unaweza kakuja utanipata kule.
Okay. Hospitali iko wapi? Hospitali Muthiga.
Iko Muthiga, along Waiyaki Way.
Uh-huh.
Karibuni sana.
Okay.
Itabidi tena turudie tu kidogo.
Muthiga.
Muthiga along ya
Sio Muthaiga.
Waiyaki Way.
si Muthaiga.
Muthiga.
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 Au tuelewe kutofautisha.
Kabisa.
Si Muthaiga, ni Muthiga along Waiyaki Way.
Ni Muthiga. Along Waiyaki Way.
Nafikiri huko kuna rafiki yangu anaitwa Georgina atakuwa anakujua.
But,
Alafu kitu cha muhimu sana, najua kwamba tumepeg hii medical camp ya kesho na leo tukiwa tunazungumzia World Malaria Day.
Kabisa.
Naomba uweze kufafanua. Umesema kwamba si ati watu wanakuja kupimwa malaria, kwamba kila mmoja aje kuangaliwa sehemu nyingine yoyote.
Yoyote mfupa aje, mwenye tatizo la shida ya kisukari aje, wa hypertension ama pressure aje, wote tutawashughulikia hiyo.
Mwenye tatizo la mifupa aje. Aje. Mwenye yuko sawa kama Melody hivi, japo kwamba wanalazimisha nitumie dawa za ziada kisa ninakohoa sana.
Yes.
Mwenye yuko sawa na rahisi kabisa, mimi sina tatizo lolote, mwili wangu uko sawa, pia yeye aje.
Aje sababu sasa tutafanya check up pia.
Ehe.
Unajua ni vizuri kujua afya yako vile unaendelea.
Naam.
Unaweza pata kuna kitu unapuuza na uko nayo.
Let us take it a notch higher.
Yes.
Siku hizi na siku za hivi punde tunazungumzia sana ugonjwa wa saratani. Na utakuta watu wengi kama watu wa kiume wanasema wanafaa kwenda kuangaliwa, watoto wa kike tunafaa kwenda kuangaliwa.
Kweli.
Sijui kama pia kesho kutakuwepo na huduma kama hizo, kwamba it is that detailed, kwamba hata yeye anayetaka kuja kuangaliwa dalili zozote za saratani pia aje.
Ni kweli sababu unajua kesho tutakuwa na free general consultation na daktari wanajua symptoms zote za saratani.
So watakuadvise vizuri sana. Kwanza kama jana tulikuwa na wagonjwa kama watatu ambao tuliwaweza kuwa diagnose na early stages za saratani na wameweza kusaidika leo. Sasa ninawaambia ni vizuri mje nyinyi wote, msiogope. Sisi tuko kuwasaidia
Umesema ni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi tena?
kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 9 jioni. Hiyo ni kesho. Na leo lakini kama hauwezi kafika kesho, kuja leo St. Peter's Orthopedic Hospital kwenyewe medical camp inaendelea hata saa hizi hadi saa 10 jioni.
I'll be the devil's advocate, wanakuambia wenyewe kwa lugha ya Kimombo. Kuna malipo yoyote?
Kesho hamna malipo yoyote. Leo hospitali ni general consultation free. Kesho hamna malipo yoyote.
Umesema nini? Hebu tueleweshe kidogo. Umesema kesho hamna malipo, lakini ukasema leo ni general consultation free.
Leo ndio general consultation ni free.
Leo general consultation ni free.
Ni free, yes.
Kesho?
Hamna malipo.
Kwa hiyo anayekuja,
Aje.
The medical camp hii ya Dagoretti kila kitu ni free kwa
asante.
Yes, ndivyo.
mfano. Lakini nyinyi leo katika hospitali mnaendeleza pia medical camp, lakini consultation ndio free.
Welcome, yeah. Kabisa.
Okay.
Yeah.
Nikuulize, manake huwa kuna wakina mama wajawazito.
Kweli.
So, unajua mtu akisikia atadhani kwamba hii ni general tu. Pengine tuweke sawa katika hiyo medical camp ya kesho. Kuna wale ambao wana watoto, kuna wale ambao ni wakina mama wajawazito.
Yes.
Hali vipi?
Kesho watoto waje, mama wajawazito waje, tutakuwa na madaktari wanaohusika na hizo services zote, tutawashughulikia nyinyi wote bila ubaguzi.
Wow.
Kwa hivyo umesema madaktari wa kila aina.
Ndivyo.
Wote wapo. Kwa hivyo kama unajua kwa maeneo ya Kawangware, Dagoretti, wale mko all the way katika maeneo ya karibu, wale mko Kona, wote mnaalikwa katika eneo hilo.
Ndio.
Na pia wale ambao mko mbali, mnaweza kuwa kwamba uko mbali lakini unaona kwa sababu wanafanya uchunguzi wa bure, matibabu pia dawa watu watapewa. Na kwa wale ambao pengine unajua kuna matatizo mengine hasi ya kutibiwa hapo hapo. Yeah? Hapo sasa ndio naambiwa kwamba wana hospitali kubwa and they can refer you there for further consultation na pia vile vile wakushughulikie.
Nasema kwamba ati muulize daktari, wakati mwingine ukienda hospitali unapatiwa dawa very strong na kuna dawa zenye si very strong. Madaktari kutupatia dawa very strong ndo zimefanya tukakuwa resistance kwa magonjwa. Kwa nini madaktari hutupatia dawa very strong badala watupatie zenye si very strong? Sijui nani kutoka Vihiga
Hilo swali ni nzuri sana, lakini ameelezea vizuri.
ameelezea.
Kwa kusema very strong, ni yeye ndiye anajua ama daktari anajua? Tuanze hapo hivyo.
It's according to who?
Ni daktari, kama ni daktari ambaye anaelewa kitu ambaye anafanya, atajua ni kwa nini alimpa hiyo dawa. Na kujibu hiyo swali tena ni kabla ya kupewa dawa ya ugonjwa fulani. Tuseme kwa mfano tu malaria. Kuna protocol ama guideline ambayo sisi hutumia ya kuamua ni first line, second line ama third line drug.
Yeah.
So hiyo yenye ninaweza kafikiria anamaanisha akisema not very strong ni first line. Second line utapewa tu kama kwanza hiyo ugonjwa yako imekataa kurespond to the first line. Third line utapewa kama imerecur tena. Yeah.
Okay.
Hivyo ndio guideline inasema. So unless kama tu kabisa kabisa hiyo dawa ya first line haipo, ndio utapewa second line.
Oh. Asante sana.
So tumalizia, unless una swali lingine ambalo ni la dharura.
Radio Citizen.